Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Baada ya kupoteza mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara dhidi ya mabingwa watetezi wekundu wa Msimbazi Simba, kikosi cha Ruvu Shooting kimerejea kambini kujiandaa na mchezo ujao ambao utachezwa mwishoni mwa juma lijalo. Ruvu Shooting watacheza dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huku wakiwa na lengo moja tu la kutaka alama tatu muhimu ambazo zitawezesha kuwa miongoni mwa timu ambazo hazitoingia katika janga la kushuka daraja msimu huu. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu hiyo Masaubwire amesema kwamba lengo lao kubwa ni kuwafurahisha mashabiki wa soka nchini, hasa wale ambao hawaipendi Young Africans katika kipindi hiki na wanaamini uwezo huo wanao, kwa sababu kila siku wamekuwa wakizungumza maneno kadhaa, lakini wamekuwa wakidharaulika kwa kile ambacho kinaonekana kutokutimia baada ya dakika 90. Masaubwire amezungumza na Dar24 Media, taarifa bila mipaka, na kueleza dhima yao kuelekea katika mchezo huo ambao unasubiriwa kwa mkubwa, hasa ikizingatiwa baada ya kupoteza mchezo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, mambo mengi yamesemwa.
Tuko kambini mpaka sasa, vijana wanaendelea na mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo na michezo mingine iliyosalia. Tuna michezo minne katika ligi. Tuna mchezo dhidi ya Yanga, mchezo ambao utachezwa tarehe 17 ya mwezi huu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa majira ya saa 1 jioni. Lakini pia tuna mchezo mwingine ambao utachezwa Mabatini dhidi ya Polisi Tanzania. Na michezo yetu yote minne iliyobakia sisi ni wenyeji. Tangu huu wa Yanga, Benjamin William Mkapa sisi wenyeji, Polisi Tanzania Mabatini wenyeji, na baadaye tutawaalika Namungo FC kutoka kule Ruangwa Lindi katika uwanja wa Mabatini, na tutamaliza Azam FC siku ligi inamalizika msimu huu wa 2021 katika uwanja wetu huu wa Mabatini hapa Mlandizi.
Masau, hii ni bahati iliyoje mmeipata kumaliza michezo yenu yote minne mkiwa katika uwanja wa nyumbani. Salamu zipi ambazo mnazituma kwa wapinzani ambao sasa wanakuja nyumbani kwenu?
Sisi maandalizi tunayoyafanya ni kwa ajili ya kupata ushindi. Sasa kama kuna salamu za aina yoyote basi wazipokee katika mtazamo huo kwamba Ruvu Shooting tunajipanga, tunajiandaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya katika michezo yetu minne iliyosalia, ili ligi inapomalizika basi kimsimamo tuonekane kuwa juu na watu waiamini kweli kwamba hii ni Ruvu Shooting ambayo ilikuwepo msimu huu ikiwa na ushindani wa hali ya juu, mbali na kwamba hapa katikati kuna changamoto zilizojitokeza zikasababisha wengi kuona kama uwezo wetu umeshuka au sababu za hapa na pale, lakini sisi tukiamini kwamba bado tuko imara, tu bora. Ni hali ya kawaida tu katika soka, inaweza ikatokea ikakuchanganya, lakini kwa hakika tuko vizuri na tutaendelea kuwa vizuri.
Yanga inaonekana kuwasumbua sana katika kipindi cha miaka nenda rudi hapa, na mnakwenda kukutana nao tarehe 17. Wewe ni mtu ambaye unaonekana unawapa habari nyingi sana Young Africans za kutisha, lakini mambo yanakuwa tofauti. Safari hii mnakwenda vipi kuwakabili hao jamaa?
Kama nilivyosema awali kwamba maandalizi tunayoyafanya ni ya kutuletea matokeo chanya. Sasa katika hii mechi dhidi ya Yanga, hayo ndiyo matarajio yetu na mechi nyingine hizo zinazofuata, kwamba tunajiandaa, tunajiweka tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mechi ya tarehe 17 dhidi ya Yanga na mechi nyingine zilizosalia, Polisi, Namungo na Azam, ni mechi ambazo tunalenga na tuhakikishe tunapata pointi 3 kutoka kila mchezo ili tumalize ligi tukiwa sehemu nzuri, nafasi za juu.
Hii ni Dar24 Media, taarifa bila mipaka. Mimi ninaitwa Shaban Kondo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Pia waweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii kwa account ya Dar24 News, lakini usisahau pia kupita katika tovuti yetu kwa anwani ya www.dar24.com. Shukran na siku njema.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.